Kama mnavyotambua, Tigo inahamasisha sana kila Mtanzania aweze kuishi maisha ya kidijitali, na kwa kupitia Tigo Pesa ambayo sasa ni huduma kamili ya kifedha, tunaonyesha dhamira yetu waziwazi kuhamasisha malipo ya kimtandao na pia kuongeza ujumuishaji kiuchumi, yani financial inclusion. Kuanzia leo, wateja wetu wa Tigo Pesa wanaweza kufanya malipo ya michezo mbalimbali, yani kununua ticket katika viwanja vya Benjamin Mkapa na pia viwanja vya Uhuru Stadium. Ili kufanya malipo, mteja anahitaji kupiga menyu ya Tigo Pesa ambayo ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, atachagua namba 4 ambayo ni lipia bili, kisha atachagua namba 6 ambayo inasema malipo mtandao na atafata maelekezo ili aweze kununua ticket. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi zake mbalimbali kwa kuwezesha malipo ya kimtandao au malipo ya kidijitali. Na Tanzania ni moja ya nchi kati ya nchi za kuigwa, za mfano za kuigwa kwa malipo ya kidijitali au electronic payment kwa dunia nzima. Kwa hiyo kama serikali inaendelea kuhamasisha malipo ya kidijitali, na pia sisi kama Tigo tunaendelea kuungana na wadau mbalimbali ili kuwezesha malipo ya kimtandao. Na pia tunapenda kuwashukuru wadau wa michezo ambao tuko hapa nao leo kwa kuendelea kuhamasisha malipo ya kimtandao na kuweza kufanya malipo ya ticket kuwezeshwa na Tigo Pesa. Kwa hiyo kama Tigo Pesa tunaendelea kuungana na wadau mbalimbali, na leo tungependa kuungana na wadau wa NIDC na wadau wa michezo ili kuweza kuwawezesha wateja wa Tigo Pesa kufanya malipo ya ticket zao kwa kupitia Tigo Pesa.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mlewa, natokea Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya kituo kushukuru kampuni ya Tigo kwa sababu wamekuwa ni wadau muhimu katika kukuza hiki kitu. Tulikianza, unajua kitu chochote cha teknolojia kina changamoto, lakini ushirikiano au hatua tuliopiga, naona wenzetu wameamua kuungana na sisi ili kuweza kufanikisha hili kwa 100%, na naamini tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo kwa hili nitoe pongezi. Nianze na Ncard. Ncard ni kadi ya malipo ambayo inatolewa na Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Kwa lugha nyingine tunasema ni National Internet Data Center, NIDC. Hii ni kadi ambayo inamwezesha Mtanzania au mpenzi wa michezo kufanya malipo mbalimbali kupitia kadi hii. Kwa hiyo kupitia Tigo Pesa naona tumeweza kupiga hatua moja zaidi mbele pale tulipokuwa, kwa maana kwamba kwa wapenzi wa mpira wa viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, hasa kwa mechi ya Jumamosi ya Yanga na Simba, hii ni fursa pekee ya kupunguza ule msongamano ambao tulikuwa tukiupata au wale wapenzi wa mpira wakiupata uwanjani, kwa sababu kupitia Tigo Pesa sasa hivi ukipiga ile menu ya Tigo unaenda kununua tiketi moja kwa moja. Lakini pia si hilo tu, kupitia Tigo Pesa unaweza ukarichaji pia kadi yako au kuweka fedha kwenye kadi yako ya Ncard moja kwa moja kupitia menu ile ile ya Tigo kwa kubonyeza nyota ya 150, utakwenda chagua lipa bili, alafu utachagua namba, ingiza namba ya kampuni ambayo utaingiza 009 009, alafu utakwenda hatua mbele zaidi, ingiza kumbukumbu namba. Kuna wallet namba ambayo mteja anakuwa nayo pale anaposajili Ncard, alafu baadaye ataweka kiasi cha fedha, namba yake ya siri, fedha itahama kutoka kwenye Tigo Pesa yake kwenda kwenye Ncard. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine ambacho tunakifanya pia na Tigo. Na kiuhalisia naweza kusema tumepiga hatua kubwa ambayo sisi kama data center tunaona mafanikio. Naamini kwa mechi ya kesho kutwa tunahimiza wapenzi na mashabiki wa mpira wajitokeze kwa wingi kununua tiketi zao, kwa sababu sasa hivi akikaa nyumbani anaweza kufanya manunuzi pasipo kufanya kuwa na usumbufu wote. Kwa hiyo naomba nisisitize kitu kimoja. Kwanza, wajisajili kadi. Pili, waweke fedha kwenye kadi. Ya tatu, wanunue tiketi kupitia mtandao husika, hasa wa Tigo. Na kwenye kununua tiketi anaweza kuwa na option nyingine ambazo zitakuwepo pale kupitia mawakala ambao watakuwepo wa Ncard katika viwanja vile vya Mkapa, Uhuru, kutakuwa kuna Manzese, huwa tuna kituo Ubungo Sheli, Mwenge Puma, Tegeta, Alafu tuna Kariakoo pale Big Bon, Msimbazi, Jangwani, TFF, Mbagala Da Live na Mwembe Yanga. Kwa hivyo ni baadhi ya vituo ambavyo wapenzi wa mpira na Watanzania watapata kadi zao au tiketi zao moja kwa moja kupitia maeneo hayo.
Kwanza ni kutoa shukurani. Kwa niaba ya serikali nitoe shukurani kwa ndugu zetu wa Kituo cha Taifa cha Kuhifadhia Data Kimtandao ama NIDC kwa hatua ambayo wamechukua ya kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za kimtandao kuhakikisha kwamba mwananchi ama mwanamichezo anapata huduma ya kuingia uwanjani hususan viwanja vile vya Benjamin Mkapa na Uhuru kwa urahisi. Najua serikali lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanaingia kwa urahisi, lakini kuhakikisha kwamba tunadhibiti mianya yote inayoweza kusababisha pesa zikapotea kwa viingilio ndani ya uwanja. Na kwa kweli tangu tumewapa ndugu zetu hawa NIDC, kazi walioifanya ni kubwa na vipato vimeanza kuongezeka kwa vilabu vyetu. Lakini vile vile nitoe shukurani kubwa kwa mtandao wa Tigo kupitia bidhaa yao ya Tigo Pesa. Ninajua kwamba bidhaa hii inakwenda sasa kurahisisha kwa mlaji wetu ambaye ni mdau ama ni wanamichezo ama ni wapenzi mbalimbali wa michezo wanaoingia katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa pamoja na kiwanja kile cha Uhuru. Kwa kuingia mahusiano hayo, ni dhahiri kwamba sasa huduma itapatikana kwa urahisi, na nimeelezwa kwamba hata kwa mchezo huu unaokuja wa Yanga na Simba mtandao huu utaanza kutumika. Sasa tulikuwa tunapata malalamiko mengi ya wapenzi kwamba wanalazimika kufuata kadi uwanjani, wanalazimika kusongamana. Sasa nafikiri tumerahisishiwa, hatuna haja ya kwenda kusukumana. Una haja ya kukaa nyumbani kwako na kununua tiketi yako wewe mwenyewe ili uweze kuingia kwa urahisi zaidi. Nitoe wito kwa taasisi hususan hii ambayo tumeipa kazi kwenye uwanja kuendelea kuhakikisha wanakuwa na mahusiano ya aina hii, lakini kuhakikisha kwamba wanayakuza zaidi mahusiano haya na Tigo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri na wapenzi wetu wanaingia uwanjani kwa urahisi zaidi. Nawashukuru sana na muendelee na mahusiano hayo. Asante sana.
Kwa kweli tukio hili sisi linatupa faraja kubwa kwa kuwa linaturahisishia namna ya kukusanya mapato yetu. Kama mnavyofahamu, kwenye michezo hususan mpira wa miguu kumekuwa na changamoto nyingi sana tangu siku za nyuma, na kwa kweli tuishukuru serikali kupitia Wizara ya Michezo kwa kujaribu kutatua matatizo yaliokuwa yanapatikana viwanjani hususan kwenye masuala ya ukusanyaji wa mapato. Mpaka tumefika hatua hii ya kuwahusisha NCARD ambayo ni taasisi pia ya serikali, ni hatua kubwa sana imechukuliwa. Na kama walivyotangulia kusema wenzangu, hatua ya mbele zaidi imefanyika. Leo hii tunaona ushirikiano huu wa Tigo Pesa ina maana moja tu, kuendelea kurahisisha namna ambavyo watu watanunua tiketi zao mapema kwa wakati na kuhakikisha kwamba mapato yanakwenda moja kwa moja kwa wahusika. Hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu vilabu hivi haviwezi kustawi kama mapato havipati mapato stahiki. Kwa hiyo kwa hatua hii sisi kama klabu ya Yanga, kwa niaba ya uongozi wa klabu, washabiki na wapenzi, tunaipongeza Tigo kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na NCARD, tukiamini kabisa itatatua changamoto kubwa sana iliyokuwepo ya watu kuja kununua tiketi siku ya mechi uwanjani. Kunakuwa na msongamano mkubwa, wakati huo watu wanataka kuingia uwanjani, mara tiketi hivi na nini. Lakini kwa mfumo huu ina maana sasa wewe ukiwa nyumbani kwako, kwenye kochi, kitandani, huko kwenye daladala, wapi, umerahisishiwa, unanunua kadi, unanunua tiketi yako muda wote unaotaka mwenyewe. La msingi tu la kuwakumbusha washabiki wetu na wapenzi kwamba tutumie fursa hii sasa vizuri. Ina maana kwanza hakikisha una kadi yako ya NCARD. Ukishakuwa na kadi ya NCARD, umeirecharge akaunti yako ya Tigo ina pesa ya kutosha, basi unanunua tiketi wakati wowote. Tunawasisitiza sana hili kwa sababu Ni kitu muhimu, kinaondoa usumbufu na watu wataingia sasa uwanjani bila shida yoyote, kuliko sasa hali iliyoko sasa hivi ni kwamba bado kunakuwa na usumbufu wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo watu tubadili zile tabia zetu, na uzuri Tigo Pesa tumeitumia kwa mambo mengi, tunanunua luku, tunanunua vitu vingi. Kwa hiyo tushazoea kutumia Tigo Pesa, sio jambo jipya. Kwa hiyo tumeongezewa faida zaidi ya kuwa na Tigo Pesa. Tuitumie vizuri, inaturahisishia sisi wenyewe mambo yetu. Kwa hiyo sisi kama klabu tunashukuru kwa partnership hii, na kwa kweli imekuja wakati mwafaka na tuitumie vizuri. Na nitaomba kutumia pia fursa hii kuwaambia washabiki wetu wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo wetu na Simba. Waje kwa wingi kabisa, na mambo kama haya mazuri yameandaliwa yote ni kwa ajili ya tunawajali wao, serikali inawajali watu wa mpira. Kwa hiyo wajisikie furaha na watumie fursa hii. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwashukuru Tigo Pesa, kuwashukuru Ncard, serikali hususan kupitia Wizara ya Michezo, wana mipango mizuri sana, na kama inavyoonekana hapa mambo yanakuwa sasa, sio tena zile story nyingi ambazo mwisho wa siku mambo yatokee, lakini mambo yanakuwa yanatokea, tunayaona. Tutumie fursa hii ya kimitandao ya wenzetu wa Tigo kama walivyokuwa siku zote wakituunga mkono kwenye mambo mbalimbali hasa yanahusu jamii, na hili pia wametuunga mkono na sisi tunawashukuru na tunafurahi. Kwa hiyo tukutane Mkapa Stadium siku ya Jumamosi, wananchi mje kuishangilia timu yenu kama kawaida, ushindi uko pale pale.